Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tatizo la maji lililopo jimbo la Mpwapwa linaonyesha uhalisia wa ukosefu wa maji Tanzania nzima ikiwepo jimbo la Tarime mjini. Na kwa kuwa maji safi na salama ni muhimu kwa afya za binadamu, ni lini sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi itaona kuna umuhimu wa kuwapatia maji wananchi wa jimbo la Tarime mjini maji safi na salama kwa kutekeleza bajeti ambayo tulipitisha hapa, ambayo bado mjaanza kuitekeleza mpaka sasa hivi, ili wananchi wa Tarime mjini na Tanzania kwa ujumla waweze kupata maji safi na salama?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Ester Matiko, mbunge wa Tarime mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli unachokisema ni kweli. Tatizo la maji sio Tarime tu, nchi nzima. Na ndio maana katika mipango ya serikali tumejielekeza jinsi gani tutafanya kuhakikisha tatizo la maji tuweze kulipunguza. Na ndio maana hata sasa hivi katika halmashauri zetu ukiangalia takriban bilioni 25 zimepelekwa kwa ili mradi miradi ya maji iweze kufanyika katika hilo. Naomba nikuhakikishie kwamba sisi dhamira yetu ya dhati tuhakikishe katika bajeti ya mwaka huu ambao serikali inafanya mpango utaratibu mzuri wa kupeleka hizi fedha utafikia mahala pazuri. Na Matiko, usiwe na hofu katika hili. Tutasimamia bajeti za halmashauri. Lengo letu ni kwamba ile bajeti ya karibuni halmashauri zote na TAMISEMI zaidi ya trilioni 6.3.4 ziweze kutekelezeka katika mwaka huu wa fedha. Na hili naomba ni wazi kwa sababu mchakato wa ukusanyaji wa mapato unavyoendelea, serikali tutapampu hizo pesa, lakini sisi tuliopewa dhamana ya kusimamia tutahakikisha tusimamie wananchi waweze kupata huduma ya maji.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na swali la sita la Mheshimiwa Ignas Alois Malocha.
Kituo cha afya kilichopo Laela kinategemewa na kata za Lusaka, Kasanzama, Laela, Mnokola, Miangula na Kaoze. Na kutokana na ongezeko la watu, kituo hicho kinakabiliwa na upungufu wa dawa, wataalamu pamoja na vifaa tiba.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Je, ni lini serikali
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ignas Alois Malocha, mbunge wa Kwela, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa kituo cha afya Laela hakina miundombinu inayokidhi sifa za kuwa hospitali. Kazi zinazofanyika kwa sasa ni upanuzi wa miundombinu ya kituo hicho, ambapo tayari jengo la upasuaji wa dharura kwa mama wajawazito limekamilika pamoja na wodi ya wazazi ya wajawazito na wodi ya wagonjwa waliofanyiwa upasuaji. Aidha, mpango wa muda mrefu katika eneo hilo ni kujenga hospitali ya wilaya kukidhi mahitaji ya matibabu kwa wagonjwa wanaotembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma za rufaa kwa wagonjwa wanaohudumia katika kituo hicho kwa sasa zinatolewa kupitia magari ya kawaida ya halmashauri kutokana na ukosefu wa gari la kubebea wagonjwa. Ni matarajio ya wizara kwamba halmashauri itaweka kipaumbele katika kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 2017-2018 kwa ajili ya ununuzi wa gari la wagonjwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, upungufu wa watumishi katika kituo cha afya Laela ni 9 kati ya 45 wanaohitajika. Katika mwaka wa fedha 2016-2017 halmashauri imepewa kibali cha kuajiri watumishi wapatao wapya 42 ambapo baadhi yao watapelekwa kituoni hapo. Kuhusu dawa na vifaa tiba, kituo kimetengewa bajeti ya shilingi bilioni 9.3 katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017 kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba.
Mheshimiwa Mbatia, swali la nyongeza. Oho. Kwa mwenyewe yupo. Haya, swali la nyongeza fupi tafadhali. Aliyeuliza swali naomba aulize swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga ina vituo vya afya vitano ambavyo havina magari, ambavyo ni Laela, Kaengesa, Msanda Muungano, Mpui na Milepa. Na halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga imejitahidi sana katika kuweka bajeti kwa bajeti 2013, 13, 14, 14, 15 ili kukabiliana na adha hii, lakini serikali haijatoa fedha kwa ajili ya halmashauri iweze kununua magari hayo. Sasa serikali inaithibitishaje halmashauri kwamba ikitenga fedha inaweza kuipatia ili iweze kununua magari kukabiliana na tatizo hilo? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri amezungumzia tatizo la msongamano wa wingi wa wagonjwa katika kituo cha afya Laela na amezungumzia utatuzi wa tatizo hilo Mpango wa muda mrefu, wakati kwa sasa tatizo hilo ndio lipo na ni kubwa sana kutokana na wingi wa watu na kupanuka kwa mji mdogo. Nataka serikali inieleze kwa sasa inafanyaje mpango wa dharura ili kuokoa wananchi wanaosongamana katika kituo cha afya.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Marocha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika mchakato wa bajeti unaokuja, naomba ni kwamba nyinyi anzeni tule mchakato wa awali wa kuhakikisha kwamba mnatenga ile bajeti, afu sisi tutasimamia jinsi gani katika bajeti ya mwaka 2017-18 hilo gari liweze kupatikana. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa msongamano wa sasa tuliokuwa nao katika hospitali, na mimi nakumbuka Mheshimiwa mbunge tulikuwa pamoja pale katika eneo lako. Kwanza wasiofahamu jimbo la Mheshimiwa Marocha liko kama mbaramwezi hivi, ambao mwezi mchanga, ambayo kuna watu wengine wanatoka maeneo ya pembe mbali sana kuja katika hospitali hapa ya Sumbawanga. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeverify lile tatizo ni tatizo la msingi, na hili naomba nimwelekeze rasi wetu wa mkoa wa Rukwa kwamba angalie jinsi gani kwanza kama mpango wa haraka kuhakikisha jinsi gani eneo hili linapata angalau huduma katika sekta ya afya, kwa sababu ni kweli wananchi wa Mheshimiwa Marocha pale wakitoka kule pembe mpaka kufika hapa, kama mgonjwa anaweza akafariki. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba ofisi yetu itawasiliana na ofisi ya mkoa pale, tuangalie mipango ya mikakati ya haraka kuwasaidia wananchi wa eneo lako ili mradi waweze kupata huduma ya afya kama ilivyokusudiwa na Watanzania wengine.
Mheshimiwa Mbatia, kwa vile nishamtaja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kuwa swali la msingi hapa ni kituo cha afya, na kwenye jimbo la Vunjo kata ya Marangu Magharibi yenye vijiji 7 haina kituo cha afya wala zahanati hata moja, na mpaka sasa mbunge kwa kushirikiana na wananchi wa kijiji cha Kitoo na Kiraracha tumeweza kupata kufanikisha milioni 20 na Kinapo anatupatia milioni 53 na tunategemea kujenga kwa milioni 200. Commitment ya serikali itatoa mchango gani ili kata ya Marangu Magharibi hasa kijiji cha Kiraracha waweze kupata huduma ya afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbatia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mbatia, kwamba naomba niwapongeze kwa ile initial stage ya wananchi wako, mmefanya resource mobilization pale katika eneo, mmeweza kupata karibuni milioni hiyo 20 na kwa ajili ya jambo hilo, na hili nilizungumza katika vipindi mbalimbali. Tumesema kwanza tumefanya tathmini ya nguvu za wananchi katika maeneo mbalimbali. Kuna maboma mengi sana yamejengwa, lakini yamefika katikati hayajakamilishwa. Ndio maana tumewaagiza wakurugenzi wote wa maeneo mbalimbali kuangalia zile juhudi za wananchi ambazo zimewekwa wamefanya katika eneo lao, ili mradi katika bajeti hii ya mwaka fedha inayokuja tuhakikishe kwamba ajenda ya kwanza ni kukamilisha maboma na maeneo yote. Tukifanya hivi, yale maboma ambayo yako katika stage mbalimbali tutakuwa tumesaidia sana kuwapa sapoti wananchi, lakini hali kadhalika tutakuwa tumejenga vituo vingi vya afya na zahanati, tutapunguza tatizo la afya katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nikushukuru katika hilo. Serikali commitment yetu ni kwamba tumeshafanya zoezi hili katika ground linaendelea, na katika mchakato wa bajeti hiyo ni priority yetu katika mpango wa fedha 2017 2018.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaendelea na Mheshimiwa Upendo Furaha Peneza, viti maalum.
Asante, namwomba mheshimiwa aweze kujibu swali langu namba.
Serikali ina mkakati gani wa kusambaza maji katika kata za Kasamwa, Shiloleli, Bulela, Nyarugusu, Bukele na maeneo mengine ya wilaya ya Geita na mkoa wa Geita kwa ujumla? Swali hilo linajibiwa pia na naibu waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali.